Basi Julius Kipkoech, kujia laptop yako hapa. Julius Kipkoech, kujia kipakatalishi chako hapa napofanyia matangazo. Julius Koech, kujia laptop yako hapa napofanyia matangazo. Asante sana. Uwanjani mchujo wa kwanza unaendelea kwa uzuri kabisa, mita 400 kitivo cha wanaume, ambapo sasa wanakuja kusalia na mita 100 peke yake kutamatisha shindano. Aaron Kemei katika lane ya kwanza yuko katika ama ni mojawapo wanaoshiriki katika shindano hili. Vile vile tuko naye Brian Tinega, National Police Service. Brian Tinega, shwari kabisa, shindano linatamatika kwa uzuri kabisa. Wanatumia sekunde 50, kunradhi, sekunde 47.37, 47.37. Shwari za muhino, basi shindano limeanza pasi na mushkili wa aina yote, ambapo katika leni ya tatu namuona Boniface Ontuga Mweresa. Anaonyesha ari nzuri tu ya kushinda shindano hili la mita 400 ikiwa ni mchujo wa pili kitivo cha wanaume. Boniface Ontuga Mweresa anasalia sasa na mita kama 110 hivi kutamatisha shindano zima. Boniface Ontuga Mweresa, Kenya Defence Forces, piga rasmi magwanda ya Nike, na vile vile anakaribiwa kwa karibu na William Devi, vile vile wa Kenya Defence Forces. Boniface Ontuga Mweresa anashinda mchujo huu wa pili kwa sekunde 47.55, 47.55. Boniface Ontuga Mweresa, Kenya Defence Forces. Shwari kabisa, shindano limeanza kwa uzuri kabisa ukiwa ni mchujo wa tatu, ambapo katika lane ya sita namuona Danson Kibet anaonekana kufanya vizuri kabisa kufikia sasa, wakiwa wanasalia na mita kama 180 kutamatisha shindano nzima. Kumbuka shindano la mita 400, 400 meters men. Wanakuja kwa uzuri kabisa, ushindani ukionekana kuwa mkali kabisa. Hapa naona kila mtu amejitolea kuweza labda kutafuta ile tikiti ya kuwakilisha jamhuri yetu ya Kenya kule katika mashindano ya ubingwa wa Afrika. Danson Kibet katika leni ya sita anashinda shindano hili kwa sekunde 47 nukta. Basi mchujo wa nne umeanza kwa uzuri kabisa pasi ya mushkili wowote, ambapo washiriki tayari wameshatamatisha mita 100, wanaelekea kusalia na mita 200 kuweza kutamatisha shindano zima. Shwari kabisa. Samuel Wanjiru, Kenya Defence Forces, Duncan Kipngeno, South Rift, na vile vile Kevin Kiprotich wanaonekana kufanya vizuri kabisa kufikia sasa. Vile vile Emmanuel Mutua, National Police Service. Shwari kabisa. Katika mraba wa kwanza Kevin Kiprotich Prisons, na vile vile Emmanuel Mutua, National Police Service. Kevin Kiprotich Prisons namba 1, na katika nafasi ya pili Emmanuel Mutua, National Police Service. Wamekimbia shindano hili kwa uzuri kabisa likiwa ni la mita 400, mchujo wa 4, awamu ya mashindano ya riadha awamu ya tatu hapa. Shwari kabisa, mchujo wa tano umeanza kwa uzuri kabisa, ikiwa ni shindano la mita 400 kitivo cha wanaume. Kumbuka muda wa kufuzu ni sekunde 57.50. Wanasalia na kama mita 100 tu kutamatisha shindano hili, ambapo tuko naye Erastus Maluka, National Police Service, vile vile David Sanayek, Prisons, Eric Kimtai, National Police Service. Wakiwa wanakuja kwa uzuri kabisa, David Sanayek, Prisons. David Sanayek, Prisons. Wanatamatisha shindano kwa uzuri kabisa. Tupigie makofi, makofi ya motisha. Bila shaka wamejiandaa kwa uzuri kabisa. Wakiwa wanayalenga mashindano ya ubingwa wa Afrika na vile vile kufuzu katika michezo ya Olimpiki, ambapo michezo hii yote itakuwa mwaka huu. Ashwari kabisa, mchujo wa sita huo kwa michujo 13. Ambapo katika mraba wa kwanza tunaye Edward Bunjiri akiwakilisha majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya. Vile vile tunaye Joseph Wanjiru akiwakilisha magereza. Hawa ndio wale wanariadha nyota tunao tarajia wafanye vizuri kabisa katika shindano hili, lakini vile vile matokeo ya shani ama surprise outcome huwa ni kawaida kama tunavyozidi kushuhudia. Hapa tunaona Nathaniel Kipngetich Prisons fanya vizuri kabisa, tuwapigie makofi wanapotamatisha shindano hili la mita 400 ikiwa ni mchujo wa sita. Shwari kabisa, hapa mambo yanazidi kuchemka tu katika uga huu wa Nyayo National Stadium, ikiwa shwari kabisa. Mchujo wa saba huu mita 400 kitengo cha wanaume, ambaye tuna Boniface Mwai, Kenya Defence Forces. Anaonekana kuchukua usukani kwa sasa, wakiwa wanaanza kusalia na chini ya mita 100 kutamatisha shindano nzima. Mita 400 mchujo wa saba, mita 400 kitengo ni cha wanaume, wakiwa wanakuja kwa uzuri kabisa, wakipiga kona ya mwisho, wanasalia sasa na chini ya mita 10 kutamatisha shindano. Rogers Ouma, Nairobi. Rogers Ouma, shwari kabisa. Rogers Ouma anatumia sekunde 48.54, 48.54.
So once again, ladies and gentlemen, lane number 8, heat number 8, Hilary Siende, Moses Kipkosgei, KDF, William Sonoroma, Simon Kiplel, David Nyamao, Kelvin Kiprotich, Jared Momanyi.
Alafu pale uko na dau tunaweka kama saba, tukuje tufanye kesi.
Wakiwa wanaenda sasa kusalia na mita 200 peke yake kuweza kutamatisha shindano nzima, ambaye Moses Kipkosgei, Kenya Defence Forces, na vile vile Gilbert Nyamau wanaonekana vizuri kabisa kuweza kuchukua labda zile nafasi za ubora ama nafasi ya wahedi katika shindano hili.
Nani anaenda hapa wetu? Hakuna.
Katika lane ya tano bila shaka Gilbert Nyamau, Magereza. Gilbert Nyamau Magereza anatumia sekunde 46.86 ukiwa ni mchujo wa 8 kwa michujo 13. Mchujo wa 8 huu mita 400 kitivo cha wanaume. Shwari kabisa, mchujo wa kenda umeanza pasi na bughudha ya aina yote, ambapo washiriki wanaonekana ilikuwa katika hali shwari kabisa. Wameshatamatisha mita 200, wanasalia na mita 200 kuweza kutamatisha shindano nzima, ukiwa ni mchujo wa kenda huu. Kumbuka idadi nzima ya michujo ni 13, huu ni wa kenda. Michujo idadi nzima michujo 13. Huu ni mchujo wa kenda. Atukirudi kiwanjani akiongoza Ivan Edalia akiwakilisha Nairobi, Ivan Edalia. Lakini katika lane ya pili tunaye George Weru, National Police Service, wanatamatisha shindano vizuri kabisa kwa sekunde 48.13. Mchujo wa kenda unatamatika ili kutoa nafasi kwa shwari kabisa. Shindano limeanza wakiwa wanakimbia safari ya kutamatisha mita 400 ambao ni mzunguko mmoja kiwanjani hichi.
Wakiwa sasa wameshatamatisha mita 200, wanasalia na mita 200 peke yake kuweza kutamatisha shindano hili la mita 400 kitivo cha wanaume, ikiwa ni mchujo wa 10. Mchujo wa 10 kwa michujo 13. Kuja kuzuri kabisa. Katika leni ya 7 Peace Mwaiyaki, na katika leni ya pili Geoffrey Mutai Magereza. Geoffrey Mutai Magereza. Geoffrey Mutai Magereza anatumia sekunde 48.81, 48.81. Geoffrey Mutai Prisons. Na hapo basi shindano limeanza kwa uzuri kabisa, ukiwa ni mchujo wa 11 kati ya michujo 13 kitivo cha wanaume, shindano la mbio za mita 400 ambapo wameshatamatisha mita 200, wanasalia na mita 200 peke yake sasa kuweza kutamatisha shindano zima, ikiwa ni shindano la mita 400 wanaume wakiwa wanakuja kwa uzuri kabisa, ambapo katika lane ya 5 Michael Makan, National Police Service. Michael Makan, National Police Service, akiwa katika mraba wa 5 kwenda kwa uzuri kabisa. Makofi kwa wanapotamatisha shindano hili kwa uzuri kabisa tu, pasi na bugdha ya aina yote, wanatumia sekunde 50. Shwari kabisa. Mchujo wa tenashara, ukipenda 12 umeanza kwa uzuri kabisa. Kumbuka ilikuwa ni michujo ama idadi nzima ya michujo ni 13. Sasa tuko katika mchujo wa 12 ukipenda tenashara. Akiwa anakuja kwa uzuri kabisa katika leni ya pili Simon Riga Utawala, kuja kwa uzuri kabisa, akiwa anasalia na kama mita 150 peke yake kutamatisha shindano nzima. Mchujo wa 12 kitivo cha wanaume, awamu ya tatu ya mashindano ya riadha kwa mujibu ya kalenda yetu hapa nchini. Shwari kabisa. Mraba wa kwanza Solomon Boga, Kenya Defence Forces. Solomon Boga, Kenya Defence Forces, majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya. Solomon Boga, sekunde 54.06. Muda wa kufuzu ni kukumbusheni tena ni sekunde 47.50. Basi mambo ndio hivyo, shindano limeweza kuanza kwa uzuri kabisa, ikiwa ni shindano la mita 400 mchujo wa 13, ambapo ni timu ama ni washiriki kutoka National Police Service wote wakiwa ni watano, lakini anayekimbia katika lane ya 4 anaonekana kufanya vizuri kabisa katika shindano hili. Katika leni ya 4, mwanariadha Norman Rono, National Police Service. Roman Rono, National Police Service, muda wa kufuzu sekunde 47.50. Norman Rono, National Police Service, sekunde 49.78. Asante sana. Na hapo ndipo tunafika tamati katika shindano la mita.